Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu. Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako. Ni wewe Baba yangu nastahili kutukuza na kuinuliwa. Ni wewe Yesu nastahili kupewa utukufu asubuhi ya leo. Baba, wanao na watoto wako tuko mbele zako. Tumenyenyekea mbele zako kwa rehema nyingi asubuhi ya leo. Tutakase Bwana Yesu na turehemu kwa damu yako ya thamani. Sisi ni wanao e Bwana. Tumeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Tumekosa mbele zako e Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako kama Daudi alisema, nianguke magotini pako Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako asubuhi ya leo. Rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Rikanda ramandurusata rika baba baba baba, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Riamandurusha karababa risa karanda rikanduru kuriabasika ramanduru kuriabasika rababa rusha karababa baba. Ni nani aliye kama we Bwana? Ni nani aliye kama we Mungu mwenye nguvu? Wengine Bwana wangekuwepo, lakini leo wapo. Mimi nimepata kibali na neema mbele zako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Risantaramakuria baba rusatatataramkuria riandaramakuria basika. Baba, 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 moyo wangu naimba sifa kwako, moyo wangu naimba utukufu, moyo wangu naimba heshima, moyo wangu naimba kuinuka, moyo wangu naimba utukufu wako. Oh, makerubi na maserufi wanainama, wanaanguka chini ya kiti chako cha rehema. Baba, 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 nimeinua mikono yangu juu kwa kuinulia wewe mwenye utukufu, wewe mwenye enzi na nguvu, wewe mwenye mamlaka na utukufu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu anainua mikono yake kukutukuza. Baba, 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 uhai umetupa wewe, heshima umetupa wewe, upendeleo umeweka kwetu. Ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunaungana na maserofi, tunaungana na makerubi wanaokutukuza na kukuinua, wanaokutukuza na kuinua. Rikanda ramandorosata rababa kuriamanda reseterere shanta rakakayanda ramakusha resakarabakuria rinda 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 rosa tata tata tata. Baba, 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 tumenyenyekea mbele zako, tunasi utukufu wako Bwana, usituache Yesu. Utukufu wako Bwana usipungue kwetu, neema yako Yesu isipungue kwetu, mkono wako Bwana usipungue kwetu. Baba, fadhili zako ni kuu, uweza wako ni mkuu, mamlaka yako ni kuu, uweza wako ni mkuu. Robo shanda ramakuria risa katatatata raka makotasa rikando rukushata makari masikati, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakuinua. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutupenda, asante kwa kututhamini, asante kwa kutuona kwamba na sisi tu wenye thamani mbele zako. Utukufu na enzi na nguvu ni zako katika jina la Yesu. Penzi mwanafamilia, oh, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Andika hata kwa mkono wako, comment hata kwa mkono wako, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa kunileta asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, ninaona mkono wa Mungu unakuja juu yako asubuhi ya leo. Ninaona Mungu akikuinua asubuhi ya leo. Naona Mungu akikufanikisha asubuhi ya leo. Naona Mungu akitenda jambo kubwa asubuhi ya leo. Naona Mungu akibadilisha ndoto zako. Naona Mungu akibadilisha uchungu. Naona Mungu akibadilisha maumivu ambayo umeumia kwa miaka mingi. Naona Mungu akibadilisha maumivu uliyopitia kwa muda mrefu. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo Kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kuisha, kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kutoweka. Haijalishi umelia kwa miaka mingapi, lakini Baba anaenda kufuta kilio, kilio ulicholia kwa miaka mingi, kilio ulicholia kwa muda mrefu, kilio chako ulicholia kwa muda mrefu, Baba anaenda kukifuta. Wewe ambaye uko tayari unasema, Baba, nataka ufute kilio changu, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi. Unataka Mungu afute machozi, nataka Mungu akufute kutoka kwenye taabu, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye taabu, kwenye majanga, na unatamani kuungana pamoja na mimi. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, tuma message yako, tutasimama na wewe, tutaomba. Lakini pia chukua namba hiyo ya Vodacom ya sadaka. Mwambie Mungu, ninapotoa sadaka hii, maumivu yangu na machungu yangu asubuhi ya leo yaishe. Utakapofanya hivyo, utaona Mungu anakutoa mzigo, mzigo mkubwa uliotoa, mzigo mkubwa uliobeba, maumivu makubwa uliopitia, na maumivu yanakwenda kuisha, na mkono wa Mungu unakwenda kuwa dhahiri. Asubuhi ya leo kuna neema. Inawezekana unapita kwenye machungu, inawezekana unapita kwenye hiyo taabu, na unataka tusimame pamoja tuombe. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, fanya kitu, tuma message yako, ambia mtu wa Mungu napitia hapa, tutaomba na Mungu atafuta kilio, atafuta mateso, atafuta taabu, atafuta kila huzuni katika jina la Yesu Kristo. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo. Naisikia sauti ya Mungu, nasikia sauti ya Mungu ya namna kubwa sana. Asubuhi ya leo nasikia Mungu ananiambia kuna furaha Bwana anataka kuiachilia. Hii ni siri kubwa ambayo imejificha katika Zaburi ya asubuhi, Zaburi ya 20. Biblia inasema Zaburi ya 20, natamani tusome. Anasema, Bwana unijibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yote. Na tushangilie wokovu wako. Anasema kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua ya kwamba Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu, kwa matendo makuu ya wokovu na mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, basi sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tukuitapo. Anasema, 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 oh, tushangilie wokovu wako. Oh, ninaona Mungu akifanya jambo kubwa sana. Ninaona Yesu akifanya jambo kubwa sana la ajabu. Ninamuona Yesu akileta furaha ambayo umeikosa kwa miaka mingi. Ninamuona Yesu ambaye amekosa furaha kwa muda mrefu. Ninaona Yesu akileta furaha ambayo umeikosa kwa miaka mingi. Ninaona Yesu akijibu kile kilio, kwa sababu wakati naomba nasikia Mungu ananiambia kuna mwanamke mmoja amelia sana na watoto wake kwa miaka mingi, na unaona kabisa umefika mwisho. Oh, zuia sauti yako isilie, kwa sababu ninaona shangwe inakuja kwenye nyumba yako. Oh, ninasikia sauti kwamba kuna binti umelia kwa miaka mingi, umelia kwa muda mrefu. Inawezekana ni wewe unayenisikia asubuhi ya leo. Saa hii Mungu ananiambia kilio chako kimeanza kusikika. Kilio chako kimesikika. Kuna jambo la furaha ambalo linakwenda kukujilia mpaka utashangilia, mpaka utashangilia. Ninasikia sauti ya Mungu. Huko baba huyu umeteseka kwa miaka mingi, na wakati naomba hapa saa hii ninaona hatima yako ya uchumi wako ni kama vile imefunga, lakini naona sauti ya kushangilia inakuja. Popote pale unaposikia sauti hii, inawezekana kabisa umepita kwenye maumivu mazito, lakini Bwana ananiambia kuna sauti ya kushangilia. Hii Zaburi ya 21 ukiisoma na ukirudia, na Zaburi ya 20, Zaburi ya 20 Ukaisoma na ukairudia, ukaisoma na ukairudia. Nataka nikwambie, na ukaitolea sadaka na ukaitolea dhabihu, ukasimama naye ukasema, Mungu, natoa dhabihu hii kwa ajili ya Zaburi ya 20, ili jambo linaenda kutokea, ili jambo linaenda kutokea. Oh, mandoroko shatatata rikanda rababababa. Oh, Bwana kujibu siku ya dhiki. Oh, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Oh, akupelekee msaada wake kutoka patakatifu pake, azikumbuke dhabihu zako zote, zile sadaka ambazo umekuwaga unatoa, zile sadaka ambazo unakuwaga unaweka. Na leo mwambie Baba, naweka sadaka hii, ninaomba uikumbuke. Baba, unijibu wakati wa dhiki. Nataka nikuombee. Inua mikono yako, mwambie Roho Mtakatifu, niko mbele zako tena asubuhi ya leo, Zaburi ya asubuhi ambayo Baba umeisimamisha katikati yangu. Niko mbele zako Roho Mtakatifu, niko mbele zako Roho Mtakatifu. Rikanda rama kucha. Baba, umesema utaleta shangwe mbele yangu, utaleta shangwe kwa kazi yangu, utaleta shangwe kwa kazi ya mikono yangu, utaleta shangwe kwa kizazi changu, utaleta shangwe katika hatua ya hatima zangu za miradi, hatima zangu za utumishi, hatima zangu za kazi yangu. Orika baba sataraba kosha mandoro koria basika mandoro koria basaka mandara karia masi resa tata tata ratoro shandara makuria ratoro sandara makuria riando koria maseke rasha tatata rekantarababa risa tatata rokoshata mando koria risa tatatata kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Baba, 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 mjibu mama huyu wakati wa ziki, mjibu baba huyu wakati wa ziki, mjibu kijana wakati wa ziki. I speak in the name of Jesus. I speak in the name of Jesus. I speak in the name of Jesus. Oh, release it, release it, release it, the power of joy in the mighty name of Jesus. Oh, may God touch you right now, touch you right now by the Spirit of the Lord Jesus Christ. Rikano rokatasa rakato rokoshaka. I speak in the name of Jesus. I speak in the name of Jesus. I command every spiritual power which is working around you in the mighty name of Jesus. Rika ramando rotatasata rabakoribasaka resanda ramakoria risanda ramakoria risatatata. I speak in the name of Jesus. Let them God intervene. Risatota rakato. God's intervention, God's intervention, God intervention in the mighty name of Jesus. I cross upon you in the mighty name of Jesus. I rebuke whatever spirit which is moving in the mighty name of Jesus. Ninaondoa kila nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Wacha neema ya Yesu iwe juu yako. Wacha Yesu akushangaze. Wacha Yesu alete furaha. Wacha Yesu alete furaha. Wacha Yesu alete furaha. Wacha Yesu alete furaha. Wacha Yesu alete furaha katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo, mwana wa Daudi, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako Baba anaendelea kusaidia watu na kuponya watu kutoka kila kona, nje na ndani ya Tanzania. Lakini zaidi ya yote, nichukue nafasi kabisa, nafasi kabisa kutamka juu yako ya kwamba kupitia sadaka yako iweke kwenye namba ya Vodacom na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika jina la Yesu. Shalom, shalom, shalom.